Mimi nilikwambia juzi kuna mke wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith. Ngoja nikupe story. Mke wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith. Huyu waliumbwa wote kwenye bustani ya Eden. Wote walikuwa na nguvu sawa. Akamwambia Adam, huwezi ukanitawala wewe. Yule mwanamke ikabidi akimbie kwenye bustani ya Edeni, akaenda, alikuwa amezaa watoto 100. Akabeba wote. Akabeba vile vitoto akaenda navyo kuzimu. Adam akabaki huko single. Eva ni toleo la pili. Ndio tolewa kwenye mbavu. Kwa wanawake kuna aina hizi. Ukimkuta Lilith type ndo wale hawatakagi kuwa chini ya nani? Hao ni Lilith type. Wale wanaotaka kila wakati awe karibu na mwanaume. Wale tunaita Eva type. Kwa kuna Lilith type, kuna Eva type. Hello. Kwa Adam akabaki peke yake, Kalilisi kakachomoka. Biblia haijaandika. Kalilisi kakachomoka kakaenda kule kakamkuta shetani, na wanazungumza, wanasema shetani mwenyewe anaitwa Lucifer sio malaika wa kwanza kuasi. Huyo shetani anaitwa Lucifer sio malaika wa kwanza kuasi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unataka niende deep zaidi? Uko tayari niende deep? Subiri nikupeleke. Roho Mtakatifu nisaidie. Shetani hapo kwanza alikuwa haitwi nani? Alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Lucifer manake ni malaika wa pambio, ni malaika wa nyimbo. Yeye alikuwa hahitaji keyboard, aliumbwa pamoja na keyboard. Alikuwa hahitaji sauti ya kwanza, ndani yake kulikuwa na sauti zote za vinanda. Maana yake akiamua kuimba zinatokea sauti zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, benzi, keyboard, drums, vyote vilikuwa ndani yake. Ni shetani, alikuwa anaitwa Lucifer. Na alikuwa kwenye bustani ya Mungu. Biblia inasema alikuwa anatembea kwenye mawe ya dhahabu, mawe ya moto. Alikuwa mzuri, beautiful, handsome. Alikuwa anavutia kwenye viwango ambavyo malaika wakimwona walikuwa wanainama chini. Na alikuwa na sifa moja, akitazama juu anaziona sifa zake zinapotoka duniani zinaenda mbinguni, kule wanatikisika. Mbingu jamari imeumbwa lina vinanda vyote. Kwa hiyo likianza hallelujah for the Lord Almighty world, yani sauti ya kwanza inatoka, ya pili inatoka, ya tatu inatoka, vinanda, keyboard, snare, yote vilikuwa ndani yake. Hahitaji mpiga kinanda, alikuwa nacho. Kinanda kinajua kodi chenyewe, ukianzisha kina nyii tayari. Huyo anaitwa Lucifer. Alikuwa mkamilifu kwenye njia zake zote. He was so perfect. Hello. Hello. Huyu ni shetani. Hebu sema ni shetani. Sasa mimi ndakuunganishia, so huyu anaitwa shetani, Lucifer. Kabla ya shetani kuja, wako malaika kama 2000 waliwahi kuasi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 unakuta Biblia nasema wanawake wakazalia baada kuongezeka mabinti walizaliwa kwao. Mabinti walipozaliwa, Biblia inasema wakaja wana wa Mungu kutoka mbinguni, wakaoa wale wanadamu, wakazaa watoto. Yaani malaika wametoka mbinguni. Kuna malaika wanaitwa Azezekie, wengine wanaita Daneli. Kuna malaika wengine walikuwa kama 2000 wakatoka mbinguni wakaja duniani. Walipokuja duniani wakatukuta tubinti tuzuri, tumezaliwa, tunapendeza. Ikabidi wakaanza kuoa, wakaanza kutoa tule tubinti, wakazaa watoto. Walivyozaa watoto, yale matoto yaliyozaliwa, kumbuka wakati huo kuna mbegu ilikuwepo, kuna watu wanaitwa Wanefili Walikuwepo, ndio yanaitwa magiant. Ukisikia mtu anasema Nefili ni majitu meusi alafu magiant, yani linaweza likatoka hapa mpaka kule juu, ni manefili alafu ni magiant. Sasa hayo hapo yalikuwepo, sijui alitoka toka naje. Lakini hawa malaika walioshuka kutoka mbinguni wakiongozwa na kiongozi wao ambaye anaitwa Azazeli, kwenye Biblia hajatajwa, lakini kwenye kitabu cha Enoko ametajwa. Akashuka na malaika hao 2000, wakaja wakaanza kuoa wanadamu, wanaoa wakaanza kuzaa watoto. Watoto waliozaliwa, yani litoto limoja linaweza likatosha madhabahu yote. Yani akanazaliwa majitu ambayo ni majitu. Sasa majitu yaliyozaliwa yakawa yanakula, yani unaweza ukapika limoja tu, ukapika pipa zima likamaliza hili. Kwa kuyarisha ikawa ni kazi. Ukafika wakati wakawa wanatafutia ng'ombe, ng'ombe mzima linamaliza moja, yamezaliwa 200 kwenye mtaa. Baadaye yakakosa chakula, yakaanza kula na watu. Hayo mamtu. Watu wakaanza kulia, Mungu tusaidie. Ndo sababu ya Mungu kuangamiza kizazi cha nani? Cha Nuhu. Ndo ilikuwa sababu hiyo. Tafute sababu. Ndo ilikuwa sababu hiyo. Maana yake wanadamu anajua kesho nitakuwa chakula. Kwa hiyo damu zile zinalia, watu wanatafunwa. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu akagharikisha kizazi kile cha Nuhu. Unanielewa vizuri? Na wale malaika wote walioasi kutoka mbinguni waliwakamata wakawafungia. Swali nililokuwa najiuliza, kwa nini hawa wakamatwe wafungiwe? Shetani yeye aliachiliwa, leo anatusumbua. Hawa wengine wote walikamatwa, walikuja akina Mikaeli wakafanya msako, kila mmoja na malaika, kwa sababu walikuwa malaika waliokuwa na usu na usagaji, walikuwepo malaika waliokuwa wanafundisha uganga, walikuwepo malaika waliokuwa wanafundisha ngono, mapenzi, walikuwepo, yani malaika waligawana kwenye vitengo. Kwa hiyo dunia ikawa vurugu. Wako malaika alikuwa anafundisha uganga, kuroga, namna ya kufanya mauzauza, walikuwepo. Kwa hiyo Mungu aliwakamata wale malaika akawafunga. Maana yake si wameasi, wakafungwa. Ndio wale wanaozungumzwa kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Yuda. Yuda anasema na wale malaika ambao walishindwa kuilinda enzi yao wamekamatwa, wapo kwenye vifungo. Maana yake malaika 2000 walikamatwa wakafungwa, wapo tayari wamefungwa, wako vifungoni, wanasubiri siku ya mwisho, ila wameshafungwa tayari. Halo, halo. Sasa kwa historia inavyozungumza sasa, kwa historia inavyozungumzwa ya kwamba Adam, sasa mnisikilize, inua vichwa, usiache mwenzako alale. Adam aliposhindana na Lilith, Lilith ilibidi aondoke, akaenda kuwa shetani. Ukisikia Biblia inasema shetani na ibilisi. So unasikiaga kuna Satan and devil, kuna shetani na ibilisi. Si haya maneno mawili unajua? Shetani na nani? Na ibilisi. Shetani ni mwanamke, ibilisi ndo ni malaika. Sasa nisikilize vizuri, sikilize. Kale kalilisi kalipo feri, maana yake Mungu akakafukuza. Kipindi hicho shetani alikuwa tayari amefukuzwa mbinguni, ameenda kutengenezewa wapi? Kuzimu. Mungu, Biblia anasema shetani alikamatwa akapelekwa wapi? Kuzimu. Alipopelekwa kuzimu akakaa huko. Sasa Mungu anaanza kuumba dunia, manake shetani yuko wapi? Jamani, tuwe tunaitikia. Mungu anaanza kuumba dunia, shetani akiwa wapi? Hapana, subiri kwanza.
Mungu anaanza kuumba dunia, shetani yuko wapi? Mungu anamuumba Adamu na Lilith wakati shetani yuko wapi? Ibilisi yuko kule wapi? Kuzimu. Akiwa kule kuzimu, shetani haruhusiwi kutoka kule kuzimu aje wapi? Duniani. Na hii dunia inatengenezwa kwa ajili ya Adamu. Wakiwa kwenye bustani ya Eden, Lilith na mume wake Adam, Mungu akaanza kuwapa majukumu. Lilith, unatakiwa uwe chini ya Adam. Lilith akakataa, akasema mimi siwezi kuwa chini ya nani? Adam, kwa sababu tuko sawa. Tuko sawa, mimi nakuaje chini ya mtu ambaye wote tumeumbwa tuko sawa, siwezi kuwa chini yake. Baadaye Lilith akaamua kuachika kwenye ile ndoa. Adam akabaki bachelor. Lilith akakimbia, akaenda kwenye pango ambalo ndo shetani kahifadhiwa huko, Ibilisi. Shetani alipofika pale akampokea binti karibu. Kwa shetani akapokea mke anaitwa nani? Lilith. Wakaanza kuzaa. Sasa huko Biblia haijasema, hivi ni vitabu vingine vya historia, msinukuu vibaya. Wakaanza kuzaa vitoto. Baadaye Mungu akamfanyia mpango Adam. Baada ya kuona Adam anatia huruma, Mungu akasema sasa sitamwacha Adam peke yake, ngoja nimfanyie mtu, lakini huyu utakayemfanya inabidi nimchomoe kwa nani? Kwa Adam. Kwa hiyo Mungu akamchomoa nani? Akamchomoa nani? Akamleta kwa nani? Baadaye unamsikia Adam anasema sasa huyu ni mfupa katika mfupa, nyama katika nyama, kwa hiyo ataitwa nani? Mwanamke. Kwa hiyo unaona tunamwona Adamu na Eva wote wapo uchi kwenye bustani ya Eden. Maisha yanaenda, wako rohoni. Wanasema kwenye historia alienda kumdanganya Eva sio shetani, ni nani? Ni Lilith. Eva kwa mara ya kwanza nakaona kama mwanamke kenzake, lakini kapo kwenye umbo la nini? La nyoka. Kwa aliyemdanganya Eva wanasema sio Ibilisi, ni nani? Na Lilith akiwa kule kuzimu, shetani alimpa mamlaka. Na shetani tageti yake kwamba tuwezi tukakaa huku kuzimu, ngoja tu extend territory, maana yake utawala wetu tutadu kutokea huku kuzimu tuliko, lakini tuwe na access kwenye ulimwengu. Kwa Lilith akaja kufanikisha mpango wake wa kwanza. Alipofanikisha mpango wake wa kwanza, tayari shetani akaichukua nafasi ya Adamu. Akaichukua nafasi ya nani? Akaichukua nafasi ya Adamu. Na Adamu akaichukua nafasi ya shetani. Kwa shetani akawa juu, Adam akawa chini. Sasa nisikilize. Shetani akawa juu, yani tokea Adam anafukuzwa pale, Mungu anamfukuza kwenye bustani Eden. Maana kumbuka Mungu akata anasema uko wapi? Alikuwa anaulizia nafasi ya kiroho, ajue yuko wapi. Sasa kutokea pale, si kuna watu wananielewa, naona kama kuna watu wanasinzia, siwaoni vizuri. Kama unasinzia kwenye somo hili, yani wewe sijui unataka uwe na. Nisikilize kwa makini. Haya mambo huwezi ukayakuta kokote mpaka uwepo kwenye madhabahu kama hizi hapa. Nisikilize. Adam akawa chini tayari, utawala wake akamuuzia shetani. Kwa shetani akawa na himaya ngapi? Himaya yake ya kwanza kuzimu, himaya yake ya pili duniani. Huku kuzimu akabaki yeye mwenyewe, huku duniani akakaachia Lilith. Kwa Ndio maana mapepo mengi utasikia mimi ni malikia, mimi ni malikia, mimi ni maisikia pepo linasema mimi ni mfalme. Tafuta mapepo yanayosema mimi ni malikia, mimi ni malikia, ni mengi. Tafuta pepo linalosema mimi ni mfalme, mimi ni mfalme, machache. Muondoa mfalme tumalidi. Huko mengine machache. Kwa yale mapepo ambayo yamepewa access yako, ndio maana utasikia mama wa makahaba, ndio maana utasikia Jezebeli, ndio maana utasikia sijui goddess, Mungu mke, Mungu mke wa Wasidoni, Mungu mke, Mungu mke. Yanasikia Mungu mke, unasema hawa Mungu mke. Ukienda Nigeria vimungu mke ni vingi. Utasikia goddess, ukisikia Ashtoreth maana yake Mungu mwanamke, Mungu mwanamke, Mungu mwanamke, Mungu mwanamke. Kwa hiyo shetani akamwacha mwanamke sasa awe na access huku. Naweka uadui kati yako wewe mwanamke na uzao wa nyoka. Ila anayezaa kati ya mwanaume na mwanamke ni nani? Okay, yule nyoka alikuwa wa kiume, alikuwa ni wa kike? Hello? Unapambanishwa. Uzao wako utapambana na uzao wa nani? Huyu ni mwanamke anazaa. Kuona nyoka na yeye anafanya nini? Kwa ujue kwamba aliyekuwa anaongea naye hakuwa mwanaume, alikuwa mwanamke. Ndio hicho nakwambia, alikuwa Lilith. Maana yake Lilith atazaa watoto na wewe utazaa watoto, wataparangana. Sasa unielewi na niangalia tu macho. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Kanyaga kanyaga chini mara tano kama unanielewa. Sasa nisikilize. Leo anasema uzawa wewe mwanamke utapambana na uzao wa nyoka. Biblia ilituficha. Baada ya kusema uzao wako Eva utapambana na uzao wa Abayamandabalakalaka. Waliozaliwa na Lilith watapondwa kichwa. Ayayayayaya, wataponda kichwa. Na wale waliowazaa Eva wenyewe watangatwa kisigino. Kwa hiyo unaona huu ulikuwa ni mgogoro mwanamke na mwanamke. Unanielewa? Unaongea peke yako. Kuna watu wananielewa vizuri. Lakini baba, mbona hulifaa kwenye Biblia? Mimi naenda kwenye Biblia, sina kwambia jamani. Uzao wako naye ni nani? Na nyoka naye zaa. Sasa nyoka naye alikuwa nani? Na huyu naye akawa nani? Kwa wanapambana kwenye kuzaa. Kwa Lilith anazaa na Eva naye anazaa. So vitapambana. Sasa ngoja tuendelee. Kwa hiyo tokea siku hiyo Eva akaingia kwenye mgogoro na huyu ameingia kwenye mgogoro akiwa chini ya utawala wa shetani. Manake shetani sasa kule kuzimu ana sauti. Sasa ngoja nikwambie mwanangu, kuanzia Adam alipofukuzwa kwenye bustani Edeni na mke wake Eva, shetani alianza kutawala mpaka alipokuja Yesu. Nimesema? Sema wote kwa sauti, nimesema? Kuna mmoja ongei ni kama ndo mchawi wa hii madhabahu. Nimesema? Aha. Yaani tokea wakati ule mpaka alipokuja Yesu, muda wote ule aliyekuwa anatawala ni shetani. Yaani muda wote ule aliyokuwa anatawala ni shetani. Maana yake ilikuwa ni giza. Ngoja nikupe historia wewe hujui. Kwa hiyo kuanzia siku ile Adam anatolewa, Adam anatolewa yuko chini ya shetani. Sasa hebu imagine shetani ndo amekuwa on charge. Nenda kaangalie. Adam amezaa watoto. Mtoto wa kwanza ana sura ya shetani, akamuua Abeli. Maana yake shetani ameingia kazini. Kuanzia hapo unaona watu kama akina Nimrod.
Kuanzia hapo unaona watu wanaabudu miungu, watu wamemsahau Mungu, watu wameanza kuabudu miungu. Oh, kuna historia zingine hapa. Ndio maana hata kwenye kucheza hii miziki tunacheza, kuna kucheza kwa wana wa Lameki na kuna kucheza kwa wana wa Nuhu. Yaani kuna kwenye michezo kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Lameki. Walikuwa wanacheza wale wanakatika bara. Ukiona mtu anakatika ni mwana wa Lameki, Kaini, uzao wa Kaini. Wanajua kukatika wale. Kwa hiyo michezo hii.